Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary. Karibuni sana. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video zangu nyingine. Asanteni sana kwa support yenu kwenye video zangu zilizopita, na kama bado hujaziangalia, naomba uende hapo chini uende ukaziangalie. Na siku ya leo nataka kuongea leo kwamba tujifunze kusikiliza sauti ya mtu wetu wa ndani. Nikisema mtu wa ndani namaanisha ile sauti ambayo unaisikia ndani yako kwa nguvu sana, ikikuelekeza ufanye vitu, ikikushauri kufanya mambo tofauti tofauti kwenye maisha. Nimependa kuongelea hili kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa unakuta labda unapata idea fulani ya biashara, unasikia sauti inakushauri fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, au ufanye vitu fulani au muende fulani kwa jambo hili, labda unahitaji ushauri. Na mara nyingi ukijifunza kusikiliza hii sauti na ukaweza kuifuatilia vile inakuelekeza, mara nyingi unakuta hata kama ni idea ya biashara inaenda kwa haraka na unaona mafanikio kwa upesi kuliko vile ambavyo ukikataa kuisikiliza. Na mara nyingi sana unakuta labda ni idea, labda umepata idea ya kitu fulani au ni kitu labda unataka kuongea na mtu, lakini unasikia ndani yako sauti inakwambia usimwambie huyu mtu hichi kitu. Wewe usiangalie kwamba huyu mtu uko karibu naye kiasi gani, iwe ni rafiki, iwe ni ndugu, iwe ni mtu wako wa karibu kiasi gani, hata kama kuna vitu ambavyo ulishawahi kumwambia mwanzoni na ukaona kabisa amekushauri vizuri, lakini kuna vitu ambavyo unasikia kabisa ndani yako kwa hichi usimwambie. Wewe usitake kujua kwamba mwanzoni alishawahi kunisaidia. Ni vizuri ukatii na ukasikiliza, kwa sababu mara nyingi unapokataa na ukamwambia huyo mtu hicho kitu, unakutaga matokeo hayawi mazuri sana, kwa sababu labda inawezekana kwa wakati ule hayuko kwenye position nzuri ya kukushauri, au kwa wakati ule labda kuna basi tu kwa vyovyote vile labda sio vizuri kwa kipindi kile kumwambia. Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza, na pale unapokaidi, hata kama ni ile idea ukasema tu kwa watu ambao ulisikia kabisa ndani yako umeambiwa usiwaambie, mara nyingi lile lengo halitimiagi, na hata kama utalitimiza unakuwa una struggle sana kuliko ni vile kusikiliza kwamba usiseme usiseme, na sema unasema. Na mimi nimeona kuna vitu ambavyo nimechelewa sana mpaka leo kwa sababu ya kukaidi hivyo. Yani nimekuwa nikisikia ndani yangu kwa jambo hili usiongee mahali hapa, kwa kitu hichi usiseme, hebu fanya hivi na hivi, lakini nikawa naenda kinyume, na nimekuja kuona madhara na nimejifunza sana kutokana na hilo. Na sasa hivi nimejifunza kusafiri hivyo, nikisikia usiseme siongei chochote, mimi na fight tu ili kutimiza ile ndoto yangu, na nikisikia sema nasema, nikisikia mwendee fulani mwambie, naenda kwake namwambia, na ninapata ushauri na matokeo yanakuwa ni very positive. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa tu kushare na nyie, labda kuna mtu ana struggle kwenye hilo eneo. Wewe haijalishi kwamba huyo mtu alishawahi kukusaidia au alishawahi kukushauri nini, ni vizuri ukisikia usiseme, wewe usiseme, kaa tu kimya, fanya mambo yako, na siku kama ni kuona iko tu siku ataona kile ambacho unapaswa unakifanya kwa wakati ule. Nawapenda sana. Kama umependa video hii, naomba unisaidie kushare kwenye groups ambazo ulizonazo kwenye simu na pia kwa marafiki mbalimbali kwa ajili ya hii channel kukua. Nahitaji hii channel ikue jamani, naombeni support yenu. Asanteni sana na ninawapenda. Bye.